This morning, I have a message
Asubuhi ya leo nina ujumbe,
which it is like posing a question to you.
ni kama ninawapa swali nyie,
And as I'll be preaching,
na nikiwa nahubiri
you may just take an opportunity to try and meditate the question.
unaweza ukapata nafasi ya kulifikiria swali.
The message goes like, do we fear the Lord?
Ujumbe unasema, je, tunamwogopa Mungu?
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Of course, kumwogopa is not a very wonderful word. I like kumcha Mungu. Praise God.
Okay, kumcha Mungu. Amen.
So let us use that word instead of kumwogopa, of which they are just like the same, except that Swahili, it is just minimizes the word fear.
Kwa hiyo tutatumia neno la je, tunamcha Mungu?
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So sometimes I used to ask myself, what does the Bible mean when it says we should fear the Lord?
Kuna muda huwa najiuliza Biblia ina maana gani inaposema tumche Mungu.
And maybe it is the same question maybe you sometimes ask yourself,
Yamkini ni swali hilo hilo ambalo unajiuliza wewe mwenyewe,
and maybe you have got the answers, or sometimes maybe you don't have the answer to that.
na labda unayo majibu, lakini yamkini pia huna majibu.
But I hope today the Holy Spirit is going to speak to you.
Lakini nafikiri leo Roho Mtakatifu atakwenda kuongea na wewe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So as we navigate through this message,
Kwa hiyo tukiwa tunaendelea na huu ujumbe,
I would like you to reflect the question
napenda wewe uliangalie hili swali
relating to your life.
ukihusisha na maisha yako wewe.
Like, do you fear the Lord?
Yaani kwamba je, unamcha Mungu wewe?
In the Bible, one of the things that has got a lot of blessings, it is the fear of the Lord.
Katika Biblia kitu ambacho kina baraka nyingi ni kuhusu kumcha Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
We normally find those blessings like if you give, or sometimes if you do this and this and this.
Huwa tunapata zile baraka ambazo wanasema ukitoa au ukifanya hichi na hichi.
Most of the scriptures that we read, they speak all about that.
Maneno mengi tunayosoma kwenye Biblia yanaongelea kuhusu hayo.
But the basis of all that,
Lakini msingi wa yote hayo ni kumcha Mungu.
it is the fear of the Lord. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So it is the most, it contains outstanding promises
Kwa hiyo ina ahadi nyingi sana
and God's favor and also blessings.
na kibali cha Mungu na baraka.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So you can now see like the fear of the Lord is has got a lot.
Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kumcha Mungu kuna mambo mengi.
Let us read the book of Isaiah chapter 33 verse 6.
Tusome kitabu cha Isaya sura ya 33 mstari wa 6.
And please, I'll just use NIV while the projector man please use Amplified Version.
Nitatumia version ya NIV lakini projector itumie Amplified.
The Bible says, Isaiah chapter 33 verse 6, the Bible says, He will be sure foundation for your times. He'll be the sure foundation for your times, a rich store of salvation and wisdom and knowledge. And the fear of the Lord is the key to this treasure.
Inasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Is this Amplified, please? If you read in the normal Swahili version,
Ukitumia Biblia ya Kiswahili,
it doesn't have a very good, what can I say? A very good, yes, I can say translation, unless you use this called Bible, Biblia ya Kiswahili toleo la kujifunzia, Habari Njema toleo la kujifunzia. It has a very good translation. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Because if you read in the Amplified Version, as the Bible says, and he will be the security and stability of your times, a treasure of salvation, wisdom, and knowledge. The fear of the Lord is your treasure. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The NIV Bible says the fear of the Lord is the key to this treasure.
Biblia inasema kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba.
And also this says the fear of the Lord is your treasure.
Na hii inasema kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba.
So the beginning of you having all these blessings, like having security, having stability of your times, treasure of salvation, wisdom and knowledge.
Kwa hiyo mwanzo wa wewe kuwa na vyote hivi, ulinzi, hekima na vyote hivi, ni kumcha Bwana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So you need to fear the Lord in order for you to have these blessings.
Kwa hiyo unapaswa kumcha Bwana ili wewe kuwa na baraka zote hizi.
So this is your treasure for you to open the blessings of God upon your life.
Kwa hiyo hii ni hazina yako ya wewe kufungua baraka za Mungu katika maisha yako.
It is the master key. Praise God.
Ndio ufunguo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God once again.
Bwana Yesu asifiwe.
So we need to fear the Lord.
Kwa hiyo tunapaswa kumcha Bwana.
And the fear of the Lord is not about this time I fear the Lord and this time I'm not going to fear the Lord.
Na kumcha Bwana si kwamba wakati huu nitakwenda kumcha Bwana lakini wakati huu sitamcha Bwana.
It is something that we need to practice daily.
Ni kitu ambacho tunapaswa kukifanya kila siku.
Let us look Proverbs chapter 23, verse 17.
Tuangalie Mithali sura ya 23 mstari wa 17.
Proverbs chapter 23, verse 17. The Bible says, "Do not let your heart envy sinners, but always be zealous for the fear of the Lord."
Inasema, maana sikufadhaishwa kwa sababu ya giza, wala kwa sababu giza kuu limefunika uso.
Proverbs chapter 23, verse 17.
Inasema, moyo wako usiwahusudu wenye dhambi, bali mche Bwana mchana kutwa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
We should fear the Lord daily.
Tunapaswa kumcha Bwana kila siku.
So it is just not one time thing, then it's over, but it should be daily.
Kwa hiyo sio kitu cha mara moja alafu basi, ni kitu cha kila siku.
Now let us look upon different fears that we know as human beings.
Sasa basi tuangalie hofu tofauti tofauti ambazo wanadamu tunaona.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And sometimes we tend to think like that is the way we fear the Lord.
Huwa mara nyingine tunafikiria kwamba labda hivyo ndivyo tunavyomcha Bwana.
The first one is natural fear.
Ya kwanza ni hofu ile ya asili.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
It is just that natural fear of which a person is born with.
Ni ile hofu ya asili ambayo mtu anazaliwa nayo.
I once read that there are two types of, I mean, when a child is born, has got two kinds of fears.
Nilisoma mahali mtoto akizaliwa huwa ana hofu za aina mbili.
The first one, the fear of noises,
Ya kwanza ni hofu ya kelele
and another one, the fear to feel like he or she is falling down.
na nyingine ni hofu ya kuhisi kwamba anaanguka.
That's why sometimes if you just throw up a baby,
Ndio maana kuna wakati ukimrusha mtoto juu
you will see the reaction
utaona jinsi ambavyo anakuwa,
because he or she fears to fall down.
kwa sababu anaogopa kuanguka.
But as we grow up,
Lakini tunavyozidi kukua
we tend to add more fears.
tunaongezeka kwa hofu.
We sometimes fear dark,
Kuna wakati mwingine tunaogopa giza,
sometimes wars,
muda mwingine vita,
accidents, and many others.
muda mwingine ajali na vitu vingine vingi.
So this is quite different from fearing the Lord.
Kwa hiyo hii ni tofauti kabisa na kuhusu hofu kwa Mungu.
This is just a natural fear that we normally have.
Hii ni hofu ya asili ambayo kila mtu anakuwa nayo.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Another kind of fear is demonic fear.
Hofu nyingine ni hofu ya mashetani.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The origin of this fear is from the demons.
Hii hofu inatoka kwa mashetani.
It tends to torment a person
Huwa inamtesa mtu
and drives you away from obeying God.
na inakutoa katika kumtii Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Because anything that comes from Satan, it obvious moves you away from God.
kwa sababu chochote kinachotoka kwa shetani kinakutoa kwa Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
It is just like that excessive reaction upon something.
Ni kama ile hali ya kuwa una react kutokana na kitu fulani.
Have you ever heard about that fear? I don't know well the name of that fear. When you go to high heights, maybe some people, if they climb to these tall buildings,
Umewahi kusikia ile aina ya hofu ambayo mtu anakuwa ana hofu kwa sababu yupo mahali parefu sana,
and when they stand, it's like they feel like sometimes they can even be confused.
kiasi kwamba akisimama mahali pa juu anaweza hata akachanganyikiwa?
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
That is normally a demonic fear.
Hiyo mara nyingi ni hofu ya kishetani,
They normally call it phobia, if I'm not mistaken.
wanaita phobia.
Example of that kind of demonic fear can also be fear of night.
Mfano wa hofu ya aina hiyo inaweza ikawa ni hofu, kuogopa usiku.
When that night enters, when the night enters,
Usiku ukifika,
people are afraid.
mtu anakuwa anaogopa,
Like they feel like there is a presence of something.
mtu anahisi kama kuna uwepo wa kitu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
That is demonic fear.
Hiyo ni hofu ya kishetani.
Or sometimes people fear of failing.
Au kuna muda mwingine mtu anaogopa kufeli,
They cannot even try to do something because they fear that, what if I fail?
anashindwa hata kujaribu kufanya kitu kwa sababu anahisi kwamba vipi nikifeli.
So it is just a natural fear,
Kwa hiyo ni hofu ya kiasili
since it proceeds from Satan.
kwa sababu inatoka kwa shetani.
We can read 1 John chapter 4 verse 18.
Tunaweza kusoma Yohana wa kwanza sura ya 4.
1 John chapter 4 verse 18. The Bible says, there's no fear in love, but perfect love drives out fear, because fear has to do with punishment. The one who fears is not made perfect in love.
Inasema, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
Okay, I feel like it is hard for me to cope with my projector man there. But when you read the Amplified Bible, it says this fear torments a person.
Ukisoma Amplified Bible inasema kwamba hii hofu inamtesa mtu.
So it doesn't originate from God.
Kwa hiyo haitoki kwa Mungu,
Since Jesus is love,
kwa sababu Yesu ni upendo,
and the love tends to drive the fear out.
na upendo huwa unatoa hofu nje.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So we need to, if you have Christ in you,
Kwa hiyo kama una Kristo ndani yako,
it is obvious that you won't have this demonic fear.
ni kwamba hautakuwa na hii hofu ya kishetani.
And if you read in 2 Timothy
Na ukisoma Timotheo wa pili
chapter 1,
sura ya kwanza
2 Timothy chapter 1 verse 7, the Bible says, for the Spirit of God gave us, for the Spirit God gave us does not make us timid, but gives us power, love, and self-discipline.
inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
So God did not give us the spirit of fear.
Kwa hiyo Mungu hakutupa roho ya woga.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So any kind of fear, such kind of this fear, I mean, such kind of fear
Kwa hiyo uoga wowote
originates from Satan.
unatoka kwa shetani.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The third type of fear,
Aina ya tatu ya woga,
and this is common to many Christians,
na hii iko kwa Wakristo wengi,
and which normally sometimes people tend to confuse it with the fear of the Lord.
na mara nyingi watu huwa wanachanganya na hofu ya Mungu.
It is religious fear.
Ni hofu ya kidini.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
It is religious fear.
Ni hofu ya kidini.
We can look verses Isaiah chapter 29,
Tunaweza kusoma Isaya sura ya 29
verse 13.
mstari wa 13.
The Bible says, the Lord says, these people come near to me with their mouth and honor me with their lips, but their hearts are far from me. Their worship of me Is based on merely human rules they have been taught.
Mstari wa 13 inasema, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wameifarakana nami, na kicho chao walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
This kind of fear, it is just because you are told like you should not do this in the church. I mean, religious people or these, we can say, pastors or the rulers of a certain, I mean, the leaders of a certain religion.
Hii aina ya hofu ni kwamba vile unakuwa umeambiwa labda na wachungaji kwamba kwa sababu wewe labda umeokoka upaswi kufanya kitu fulani na fulani.
So you just automatically find yourself that I cannot do this because our religious leaders told us that we should not do this.
Kwa hiyo unajikuta tu kwamba mimi sifanyi kitu fulani kwa sababu viongozi wetu wa kidini wametuambia tusifanye hivi.
And it goes beyond by just acting when they are around.
Na inapitiliza yani kwa kujifanya kwa sababu wapo,
Then after you get out of their presence,
na ukitoka nje ya uwepo wao
you just do those things which they forbid you to do.
unafanya vile vitu ambavyo umekatazwa kufanya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
This kind of fear generates hypocrisy.
Hii aina ya hofu inatengeneza unafiki
Or just like being, like, let's say, acting.
au inakufanya unakuwa unaigiza.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So it is just a slavish, it creates you a slavish attitude.
Kwa hiyo inakutengenezea ile hali ya kuwa mtumwa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Just because the pastor is around, I cannot do this.
Kwa sababu tu mchungaji yupo basi siwezi kufanya kitu fulani,
And if the pastor is not around, I'm not going to do this.
na akiwa hayupo basi sifanyi kitu fulani.
That is the fear, religious fear.
Hiyo ni hofu ya kidini na ni mbaya sana.
And it is very, very bad. And people normally think like if they have this kind of fear,
Na watu wanafikiria kwamba wakiwa na aina hii ya hofu basi wanamhofu Mungu,
then they fear the Lord, which is quite opposite to the fear of the Lord.
ambayo sio kweli kabisa na hofu ya Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The last kind of fear, last but least, I mean the last one is the fear of the Lord. But let us see the fear of man.
Tuone hofu ya kwa mwanadamu.
Now this is common to many of us.
Hii hapa ni inajulikana na wengi wetu.
As I was meditating,
Nilivyokuwa na tafakari,
I just thought,
nilifikiri,
I was just thinking like most of us are trapped by this fear of men.
niliwaza kwamba wengi tumetekwa na hiyo hofu ya kwa mwanadamu.
It is that fear like you ask, what will people say?
Ni ile hofu ya unajiuliza watu watasemaje,
What will people think of me if I do this and this?
watu watanifikiriaje nikifanya hivi na hivi.
We are not thinking of what will God see,
Hatuwazi Mungu ataona vipi,
but we feel like, what will people say?
lakini tunawaza kwamba watu watasemaje.
Sometimes even you come here, sometimes we even come here to minister,
Muda mwingine tunakuja hata hapa kuhudumu,
thinking like, how are we going to impress people?
tunawaza jinsi gani tutawafanya watu wafurahie.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
That kind of fear it has trapped many of us.
Hiyo aina ya hofu imewakamata wengi wetu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
You're just afraid of what will people think or say.
Unaogopa tu watu watasema nini au watakufikiria nini.
Let me give you an example that is very vivid.
Ngoja nikupe mfano ambao ni wa kweli kabisa.
Sometimes we are afraid even to speak the gospel.
Kuna muda mwingine tunaogopa hata kuhubiri Injili.
Like going from one room to another room,
Kwa mfano kwenda chumba kimoja hadi chumba kingine, labda katika mahali tunapolala hostel,
maybe in our hostels, or sometimes door to door witnessing.
au muda mwingine nyumba hata nyumba.
We fear to speak the gospel of Christ.
Tunaogopa kuihubiri Injili ya Yesu.
We think like, how will people see me?
Tunawaza kwamba hivi watu watanionaje?
The way I carry myself there in my street.
Jinsi nilivyojiweka katika mtaa wangu, watu watanifikiriaje?
How will people think? What will people think or say when I go to them and tell them like, Jesus loves you?
Watu watafikiri nini au watasema nini nikienda kuwafuata kuambia Yesu anawapenda?
So this kind of fear makes us think like men are more important than God.
Kwa hiyo hii aina ya hofu inatufanya tuone kwamba wanadamu ni wa muhimu sana kuliko Mungu.
And sometimes it makes us obey men more than obeying God.
Na kuna muda mwingine inatufanya tuwaheshimu sana wanadamu na kuwatii kuliko Mungu.
Let us read Proverbs chapter 29, verse 25.
Tusome Mithali sura ya 29 mstari wa 25.
The Bible says, 29:25, the Bible says, "Fear of man will prove to be a snare, but whoever trusts in the Lord is kept safe."
Kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
If you read the Amplified Bible, it speaks about the fear of the Lord. It speaks about the fear of the Lord. But if you fear men, it will just be a snare to you.
Ukiwaogopa wanadamu itakuwa ni kama mtego kwako.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So we need not to fear men.
Kwa hiyo tunapaswa tusiogope wanadamu.
Be you and your God.
Kuwa wewe na Mungu wako.
Just do what God wants you to do.
Wewe fanya kile Mungu anachotaka ufanye.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, what is the fear of the Lord?
Sasa nini maana ya hofu ya Mungu au kumcha Mungu?
This is the fifth fear that we are speaking.
Hii ndio hofu tunayoiongelea.
And it is the title for our message.
Ndio title ya message yetu.
It is a very special kind of fear.
Ni hofu ambayo ni ya muhimu sana au ya kipekee sana.
You can define anyhow, but
Unaweza ukaidefine kwa namna yoyote,
I have just simple definitions here
lakini nitaitafsiri kwa kirahisi sana.
about having deep reverence, awe, or respect to God.
Ni kuwa na ile heshima kuu sana kwa Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Or all about recognizing His power,
Au kutambua nguvu zake, utakatifu na mamlaka,
holiness, and authority while living in a way that honors Him.
huku unaishi katika namna ambayo inamtukuza.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, let us go back to our question.
Sasa turudi katika swali letu.
Do you fear the Lord?
Unamhofu Mungu au kumcha Mungu?
Or do you fear men?
Au unamhofu mwanadamu?
Or your fear originates from religion?
Au hofu yako inatokana na dini?
Or it's just that natural fear that we almost all human beings have?
Au ni ile hofu ya asili ambayo kila mtu anayo?
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And sometimes this fear of the Lord can be experienced physically.
Na muda mwingine hii hofu ya Mungu inaweza ikawa ni kimwili.
It can go beyond that reverence, that awe, that respect that you have for God.
Inaweza ikaenda zaidi ya ile heshima au hofu ulionayo kwa Mungu.
Even sometimes trembling before God.
Kuna muda mwingine hadi kutetemeka mbele za Mungu.
You can experience it physically.
Unaweza ukaipata kimwili kabisa.
If you read when Moses was there up at the mountain,
Ukisoma jinsi Musa alivyokuwa mlimani,
let us read Hebrews chapter 12, verse 21.
tusome Waebrania sura ya 12.
Hebrews chapter 12, verse 21. The Bible says, "The sight was so terrifying that Moses said, I am trembling with fear."
Na hayo yaliyoonekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka.
This is when Moses had an encounter with God.
Pale ni ambapo Musa alikutana na Mungu.
You can read full story in what? No. It is Deuteronomy.
Utasoma story nzima kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So you can find the full story there.
Utapata story nzima huko.
Now, when Moses had this encounter with God,
Kwa hiyo Musa alivyokutana na Mungu
it was so terrifying.
ilikuwa ni ya kutisha sana.
He trembled in fear.
Alitetemeka kwa hofu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So sometimes when you feel the presence of God, you can even tremble.
Kwa hiyo kuna muda mwingine ukihisi uwepo wa Mungu unaweza hata ukatetemeka.
So it can sometimes experience physically as a powerful fear.
Kwa hiyo kuna muda mwingine unaweza ukaipata hata kwa mwili kabisa, kwa sababu kunakuwa kuna nguvu.
Some of the things that you can notice if you have the fear of the Lord,
Vitu vingine ambavyo unaweza ukavihisi ukiwa na hofu kwa Mungu,
the fear of the Lord motivates you to seek pleasing God.
hofu ya Mungu inakufanya utafute kumtukuza Mungu.
Kumpendeza Mungu. Praise God.
Kumpendeza Mungu.
So when you have the fear of the Lord, you'll just find yourself like I just want to please God.
Kwa hiyo ukiwa na hofu mbele za Mungu unakuwa tu na ile hali ya kutamani kumpendeza Mungu.
Whatever you do, you just find yourself like, I just want to please God.
Chochote unachokifanya unakuwa tu unahisi nataka kumpendeza Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now ask yourself today,
Sasa jiulize leo.
do you, anytime, whatever you do, maybe your ministry, or do you, I mean, anytime you do your ministry, do you seek to please God more than men?
Kwa hiyo jiulize leo, chochote kile unachokifanya, labda ni huduma au chochote, hivi huwa unatafuta kumpendeza Mungu au kupendeza wanadamu?
Even your life there outside,
Hata maisha yako huko nje, unapokuwa unafanya maamuzi,
when making decisions, do you seek to please God?
unatafuta kumpendeza Mungu?
If you seek to please God, then you have the fear of the Lord.
Kama unatafuta kumpendeza Mungu, basi una hofu mbele za Mungu.
But if you just feel like, I just want to do the way I want it,
Lakini kama unahisi kwamba nataka kufanya vyovyote ninavyotaka,
it is my choice, not his choice,
ni maamuzi yangu sio maamuzi yake,
then it means you don't have the fear of the Lord.
kwa hiyo inamaanisha hauna hofu mbele za Mungu.
Or if you seek like, I just need to please my boss,
Au kama unatafuta tu kumpendeza labda bosi wako,
I just not want to disappoint this friend of mine.
au sitaki kumvunja moyo rafiki yangu,
So it means that you fear more men than fearing God.
kwa hiyo inamaanisha unawahofu sana wanadamu kuliko Mungu.
So if you have the fear of the Lord, it will motivate you to seek the Lord.
Kwa hiyo kama una hofu mbele za Mungu, itakufanya utafute sana kumtafuta Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So sometimes wherever we face difficulties or we are making decisions,
Kwa hiyo muda mwingine tunapokuwa tunakutana na magumu au kufanya maamuzi,
if you have the fear of the Lord,
kama una hofu ya Mungu utajiuliza
you'll ask yourself, what would God say about this?
kwamba Mungu atasema nini kuhusu hili?
If I decide this, what will God say about this?
Nikiamua hili, Mungu atasema nini kuhusu hichi?
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
What will God think of me?
Mungu atafikiria nini kuhusu mimi?
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So if you have the fear of the Lord, you just have that question just pops on your mind wherever you want to make a decision.
Kwa hiyo ukiwa na hofu ya Mungu, hicho kitu kitakuja katika akili yako popote pale unapotaka kufanya maamuzi.
We can look to the example of Jesus.
Tuangalie hata mfano wa Yesu.
In Isaiah chapter 11, verse 1 and 2, there are seven aspects of the Spirit that are mentioned there. Isaiah chapter 11, verse 1, 2, and also 3.
Isaya sura ya 11
The Bible says, a shoot will come up from the stump of Jesse, from his roots a branch will bear fruit. The Spirit of the Lord will rest on him, the Spirit of wisdom and of understanding, the Spirit of counsel and of mighty, the Spirit of the knowledge and fear of the Lord. In verse 3, the Bible proceeds by saying, and he will delight in the fear of the Lord.
inasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana.
Praise God.
Amen.
So you can see out of the seven aspects,
Kwa hiyo utaona kati ya hivi vitu saba
the fear of the Lord receives further comment.
kuhusu hofu kwa Mungu inaongelewa sana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
It talks about Jesus.
Inaongelea kuhusu Yesu
Jesus will be delighted more in the fear of the Lord.
kwamba
Verse 3.
Yesu kutakuwa kuna furaha zaidi kama akimcha Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God once again.
Bwana Yesu asifiwe.
And if you look in Hebrews chapter 5, verse 7 to 8,
Ukisoma Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 8 inasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
During the days of Jesus' life on the earth, he offered up prayers and petitions with fervent cries and tears to the one who would save him from death. And he was heard because of his reverent submission. Jesus was heard by God just because of his reverent submission.
Yesu alisikiwa na Mungu kwa sababu ya ile heshima kwa Mungu.
As we have read in Isaiah chapter 11,
Kama tulivyosoma Isaya sura ya 11
verse 3, that you will be delighted in the fear of the Lord.
kwamba utafurahia katika kumhofu Mungu.
So Jesus was delighted in fearing the Lord.
Kwa hiyo Yesu alifurahia katika ile hali ya kumhofu Mungu.
As he went before God,
Alivyoenda mbele za Mungu alikuwa na hofu.
he had a fear. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
We can even, this verse proceeds from the verse from Luke chapter 22, verse 42,
Na huu mstari unaendelea kutoka Luka sura ya 22 mstari wa 42,
where Jesus was praying the end days before he was crucified.
ambapo Mungu alikuwa anaomba zile siku za mwisho kabla hajasulubiwa.
And he said that, nevertheless, not my will, but yours, let it be done.
Alisema kwamba sio mapenzi yangu ila mapenzi yako yakatimie.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So Jesus had the fear of the Lord.
Kwa hiyo Yesu alikuwa na hofu mbele za Mungu
Like, God, I would want this way,
kwamba Mungu, ningependa hivi,
but may your will be done.
lakini mapenzi yako kwanza yatimie.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
This is how the fear of the Lord drives us to do.
Hivi ndivyo ambavyo hofu ya Mungu inatupeleka tufanye,
That God, I would love it to be this way,
kwamba Mungu, ningependa kweli iwe hivi, lakini mapenzi yako kwanza yatimie.
but may your will be done. Because the fear of the Lord seeks to please God more than pleasing men.
Kwa sababu hofu ya Mungu inatafuta kwanza kumpendeza Mungu kuliko wanadamu.
His priorities and not your priorities.
Kumtanguliza kwanza yeye, sio vitu vyako kwanza.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, you may be asking yourself, like, how am I going to meet these conditions so as to have this fear of the Lord?
Sasa unaweza ukawa unajiuliza, je, nitafanya nini ili sasa niweze kuwa na hofu mbele za Mungu?
First of all, you need to make a decision.
Kwanza kabisa unapaswa kufanya maamuzi.
The fear of the Lord does not come automatically.
Hofu ya Mungu haiji tu.
It is just when you decide, like, I want to have the fear of the Lord.
Ni pale ambapo unaamua kwamba nataka kuwa na hofu mbele za Mungu.
So we need to make it as a choice,
Kwa hiyo tunapaswa kufanya kama maamuzi
like we want to have the fear of the Lord.
kwamba tunataka kuwa na hofu ya Mungu.
We can read Proverbs chapter 1, verse 28-29.
Ndio kusema Mithali sura ya kwanza.
The Bible says, they will call to me, but I will not answer. They will look for me, but I will not find. They will, but will not find me. Since they hated knowledge and did not choose to fear the Lord.
Ndipo atakaponiita lakini sitaitika, watanitafuta kwa bidii wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa wala hawakuchagua kumcha Bwana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So they did not choose to fear the Lord.
Kwa hiyo hawakuchagua kumhofu Mungu.
Now we can come to conclusion that the fear of the Lord is a choice.
Kwa hiyo tunaweza tukamalizia kwamba kumbe kumhofu Mungu ni maamuzi.
You need to make a choice. Just deliberately make the choice that I'm going to fear the Lord.
Unapaswa kufanya maamuzi kwamba nitaanza kumhofu Mungu.
Now, after making that choice,
Baada ya kufanya hayo maamuzi,
you need to be ready. You need to be ready to be taught.
unapaswa kuwa sasa tayari kufundishwa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
We need to submit ourselves to the Holy Spirit.
Unapaswa kujitoa kwa Roho Mtakatifu.
Because, first of all, you cannot have the fear of the Lord if you do not have the Holy Spirit.
Kwa sababu kwanza huwezi kuwa na hofu mbele za Mungu kama huna Roho Mtakatifu.
Holy Spirit is the one who helps us to have the fear of the Lord.
Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kuwa na hofu mbele za Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
If you read Psalms chapter 34, verse 11,
Ukisoma Zaburi sura ya 34 mstari wa 11
Psalms chapter 34, you can read 34 verse 11 to 13.
inasema, njoni, njoni enyi wana mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uuzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila.
So you see, the Bible says, come my children, listen to me. I will teach you the fear of the Lord. The fear of the Lord is being taught.
Hofu ya Mungu inafundishwa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So if you just submit yourself to the Holy Spirit
Kwa hiyo ukijitoa kwa Roho Mtakatifu
and let Him teach you,
na ukimwacha akufundishe,
then you will know how to fear the Lord.
hivyo utajua jinsi ya kumhofu Mungu.
So we need to let the Holy Spirit teach us.
Kwa hiyo tunapaswa kumruhusu Roho Mtakatifu atufundishe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The third thing, we must renounce, so we can say we must surrender dependence on our own wisdom.
Kitu cha tatu,
We must surrender dependence on our own wisdom.
tunapaswa kuachilia mambo,
We must surrender, or we can say we must abandon dependence on our own wisdom.
tunapaswa kuachilia mbali ile hali ya kujitegemea au kutumia hekima yetu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
If you read Proverbs chapter 3, verse 7,
Ukisoma Mithali sura ya 3 mstari wa 7,
the Bible says, do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil.
usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So sometimes if you want totally to have the fear of the Lord,
Kwa muda mwingine kama unataka kabisa kuwa na hofu mbele za Mungu, usitegemee hekima yako wewe.
don't rely on your own wisdom. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
If you have the fear of the Lord, you'll just depend totally, completely, you submit yourself to the authority of God.
Kama una hofu mbele za Mungu, unapaswa kabisa kumtegemea Mungu.
Number 4, we must renounce evil in any form.
Kitu cha nne, unapaswa kukataa uovu wowote.
Praise God.
Amen.
So we need not to renounce or to surrender, I mean to abandon evil things.
Unapaswa kuacha kabisa vile vitu vya kiovu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
As we have read in Proverbs chapter 3, that you should not be wise on our own eyes, but we should keep ourselves from evil.
Kama tulivyosoma Mithali sura ya 3 kwamba tunatakiwa tusifanye kitu chochote kwa hekima yetu na kujiweka mbali na uovu.
But also if you read Job chapter 28, verse 28,
Ukisoma pia Ayubu sura ya 28
the Bible says, and he said to the human race, the fear of the Lord is wisdom, and to shun evil is understanding.
inasema, kisha akamwambia mwanadamu, tazama kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So if you shun yourself from evil,
Kwa hiyo ukiachana na uovu
you'll just have the fear of the Lord.
utakuwa na hofu mbele za Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So the 4 conditions that we must meet in order for us to have the fear of the Lord
Kwa hiyo mambo manne ambayo tunapaswa kufanya ili tuwe na hofu mbele za Mungu.
is first, make a decision.
Kwanza, fanya maamuzi.
Second, submit yourself to the Holy Spirit so that He can teach you.
Pili, jitoe kwa Roho Mtakatifu ili akufundishe.
Also, renounce dependence on your own wisdom.
Pia usitegemee hekima yako mwenyewe.
And lastly, we must renounce evil in any form.
Na nyingine, unapaswa kukataa maovu na kuachana nayo.
So quickly, let me just make you see, after you have the fear of the Lord, I told you in the beginning
Nilikwambia mwanzoni
that the fear of the Lord is the source of all blessings,
kwamba hofu ya Mungu ni chanzo cha baraka zote,
source of all God's favor.
chanzo cha kibali mbele za Mungu,
It is the base or the foundation of everything that we can have.
ni msingi wa mambo yote ambayo tunapaswa kuwa nayo.
Some of the important, powerful effects of the fear of the Lord.
Mambo ambayo tunaweza tukapata baada ya kuwa na hofu mbele za Mungu.
First of all, we will get wisdom.
Kwanza kabisa tutapata hekima.
Have you ever seen those people, they speak, and anytime they speak, they speak wisdom?
Umewahi kukutana na wale watu ambao muda wote wenyewe wanaongea tu hekima?
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Those people, normally, most of them have the fear of the Lord.
Hawa watu wengi wao huwa wana hofu mbele za Mungu.
You can read Proverbs chapter 9, verse 10 at your own time.
Unaweza ukasoma Mithali sura ya 9 mstari wa 10.
The second powerful effect of the fear of the Lord,
Kitu cha pili,
it leads to righteousness and turning away evil.
inakusababisha kuwa na haki na kugeuza uovu.
Remember, one of the conditions that we said in order for you to have the fear of the Lord
Kitu ambacho kimojawapo tulisema ili uwe na hofu mbele za Mungu
is to renounce evil.
ni kuachana na maovu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So if you fear the Lord, you'll just automatically find yourself living a righteous life.
Kwa hiyo ukiwa na hofu mbele za Mungu utajikuta tu unaishi maisha ya haki.
The third importance, it brings protection and security.
Jambo la tatu, inaleta ulinzi.
Protection and security.
Ulinzi.
Na usalama. Praise God.
Amen.
So if you read Psalms chapter 34,
Ukisoma Zaburi sura ya 34,
I love this verse, chapter 34, verse 7.
Zaburi sura ya 34 mstari wa 7,
The angel of the Lord encamps around those who fear him, and he delivers them.
inasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
So if you want to be protected and secured from all kind of evil,
Kwa hiyo ukitaka uwe na ulinzi na usalama mbali na uovu wowote, mhofu Mungu.
fear the Lord. And there another importance leads to life and blessings.
Na inasababisha maisha na baraka.
If you want to have long life, the life that is blessed, then you need to have also the fear of the Lord.
Ukitaka kuwa na maisha marefu, maisha yaliyobarikiwa, unapaswa kuwa na hofu mbele za Mungu.
You can read Proverbs 19:23.
Unaweza ukasoma Mithali sura ya 19 mstari wa 23.
Also, strengthens faith and trust in God.
Inakupa nguvu katika imani na kumtumaini Mungu.
You can read Proverbs chapter 3, verse 7 to 8.
Unaweza ukasoma Mithali sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8.
The last importance is it brings divine secrets and revelations.
Inakufichulia siri zilizofichwa na mafunuo.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
If you read Psalms chapter 25,
Ukisoma Zaburi sura ya 25 mstari wa 14
verse 14, the Bible says, the Lord confides in those who fear him. He makes his covenant known to them.
inasema siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake.
If you want to have deep secret of God,
Ukitaka kujua zile siri za ndani za Mungu,
if you want to succeed in your life,
ukitaka ufanikiwe katika maisha yako,
then you need to have the fear of the Lord.
basi unapaswa kuwa na hofu mbele za Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
As I wind up,
Ninavyomalizia,
most of the people are not interested on hearing such messages.
watu wengi hatutamani sana kusikia aina za message hii.
But as I told you that the foundation of every blessings,
Lakini kama nilivyokuambia, msingi wa kila baraka,
the foundation of everything that we want in life,
msingi wa kila kitu tunachotamani katika maisha yetu,
the secret is fearing the Lord.
siri ipo katika kumcha Mungu.
Where we can refer back to the first verse that we started with,
Tunaweza tukaangalia mstari wa kwanza tulioanza nao,
Isaiah chapter 33, verse 6.
Isaya sura ya 33 mstari wa 6.
Isaiah chapter 33, verse 6.
Isaya sura ya 33 mstari wa 6.
The Bible says,
Biblia
He will be the sure foundation of your times, a rich store of salvation and wisdom and knowledge. The fear of the Lord is the key to this treasure.
inasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So if you want to have all these,
Kwa hiyo ukitaka kuwa na vyote hivi,
the key to this treasure is the fear of the Lord.
ufunguo kwa hizi hazina ni hofu, ni kumcha Bwana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So this is the end of the message. So we should just make a decision that we need to fear the Lord.
Kwa hiyo huu ni mwisho wa ujumbe, tunapaswa kumcha Mungu.
Welcome.